Zuchu kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuzungumza sababu nyingi ambazo zilipelekea yeye kuweza ku break up, kwamba kuachana na mpenzi wake bana Diamond Platnumz Simba, na akaelezea kwa ufupi kwamba vipo vitu vingi ambavyo Watanzania hawavijui ama hawafahamu kuhusu maisha ambayo anaishi na star wa mziki barani Afrika Diamond Platnumz, kwamba kipi ambacho kipo behind the screen, kwamba kilichopelekea yeye kuweza kuachana, mimi kuweza ku give up katika mapenzi ambayo alikuwa na mtu wake wa karibu ambaye pia ni bosi wake CEO wa WCB, namzungumzia Diamond Platnumz, na akazungumza live kwamba kila kitu, each and everything, kwamba kipi ambacho kilipelekea yeye ku move on, lakini pia kuweza kuachana na Diamond Platnumz. Lakini kikubwa ambacho watu wameshangaa ni kwamba Zuchu kuweza kumtaja mwanadada kutoka pale nchini Kenya 254 anaitwa Tanasha Donna. So ameweza kuexplain in deeply kwamba Tanasha ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa anakuja Tanzania na amekuwa anaonesha kwenye Insta story yake kwamba anakuja sometimes, na kuna muda mwingine amekuwa yuko kimya hivi, na ikumbukwe Tanasha ameacha kutumia mtandao wake wa Instagram na amekuwa amejitoa katika mitandao hii ya kijamii, na hivi punde juzi hapa aliweza kurudi katika mtandao wa Instagram, I mean IG, na pia ndo siku ambayo sekeseke bana kati ya Zuchu na Diamond Platnumz likaanzia, japo Tanzania wengi wanawaza kwamba sababu kubwa ambayo ilipelekea Zuchu kumind na kuondoka kwa Diamond Platnumz ni kuhusu issue ya Sara, mwanamke ambaye aliimbiwa wimbo anaenda kamwambia, lakini kwa Zuchu anasema kwamba ni kitu ambacho sicho. Lakini issue kubwa ambayo ilimfanya yeye ni kwamba kuondoka pale kwa Diamond Platnumz ni kwamba kumfumania Tanasha Donna na Diamond Platnumz wakiwa pale Madale, na pia walikwenda katika apartment ambayo Zuchu aliweza kutrack ile location ya simu ya Diamond Platnumz na akamuona kwamba yuko apartment na mrembo socialite mkubwa sana kutoka pale nchini Kenya anaitwa Tanasha Donna, na ni ndio maana Zuchu akaweza kuzungumza pia sababu ambazo zimemfanya yeye kuweza kumove on kwa Diamond Platnumz, yaani kuachana na Diamond, ni kwamba baada ya Diamond Platnumz kuweza kumfanya chambo na mara nyingi amekuwa anaanzisha vita na baby mamas wa Diamond Platnumz kama vile Hamisa Mobetto, Tanasha Donna na Zari the Boss Lady, lakini pia Diamond Platnumz akiwa anakaa pembeni, so amekuwa anamspoil Zuchu mara nyingi na kumuingiza katika migogoro. So finally Zuchu ameweza ku give up na kuona kwamba Diamond Platnumz sio mtu sahihi ambaye anampenda ama kumjali, kumprotect, na amekuwa aoneshi ile protection ya kumlinda mrembo Zuchu. So Zuchu ameelezea kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz kwamba wameweza kurudiana na ni sababu mojawapo ambayo imemfanya yeye kuweza kubwaga manyanga na kumwacha Diamond Platnumz Simba. So guys, bye bye, na pia usisahau kusubscribe, niambie hapo chini comment section kwamba muonaje, na subscribe kwa habari zaidi. Bye bye.